Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyuti Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300.
Tafadhali harakisheni kujifunza, nasisitiza kujifunza haraka. Yote yanaendana na hekima za Mtume Suleiman ambaye anawaasa viongozi mbalimbali duniani kwa kusema yafuatayo ambayo nayanukuu kuyaleta kwenu. Mtume Suleiman alisema nini kwa viongozi wanaofanana na nyinyi? Na kwa kuomba mjitambue, mmeomba kufanya nini katika raia wa hapa Arusha, katika kata zenu? Alisema kwamba kadri mtu anavyopanda cheo ndiyo madaraka yake yanavyozidi na mvuto wake katika jamii hupanuka. Tangu mlipotangazwa mmekuwa na mvuto maalum katika jamii ya wana Arusha. Walio wengi ni maskini, walio wengi ni vijana. Nyinyi mna mvuto maalum. Nitaendelea kufafanua kupitia hekima na busara za Mtume Suleiman. Kwa uzito huo sasa, nyinyi madiwani na mbunge Gambo, kwa utambulisho maalum katika jamii ya wana Arusha, mmeongezewa kitu kinaitwa waheshimiwa. Mmeongezewa kuitwa waheshimiwa. Mwalimu tunayemzungumza, mwalimu tunayemuimba katika uhai wake, na mimi kubahatika kuishi naye mpaka alipofariki, alikataa, narudia, alikataa kuitwa mheshimiwa. Imewachukua Watanzania kwa jitihada na juhudi za ziada, baadaye akakubali kuitwa baba wa taifa. Sasa nawaachie changamoto, ni nini ambacho kilimfanya mwalimu akakataa yote na hatimaye wanaomba mpaka na shahada za udokta na nini, alikataa. Sasa nawauliza, sio lazima mnijibu, lakini nawaachia kama changamoto. Ni nini kilichomfanya baba wa taifa akakubali kuitwa baba wa taifa? Mengine mtayatafuta, lakini nidokeze tu kwamba alikubali kwa maana kwamba yeye kutafuta urais aliona kwamba ni mhudumu kwa jamii ya Watanzania, hakutaka ukuu wowote ule, kwamba alitambua amelelewa, urais kwake ilikuwa ni huduma kwa Watanzania na sio kuitwa baba wa taifa, sio kuitwa mheshimiwa. Angalieni, ndio dhamana hii. Naendelea kunukuu busara na hekima za Mtume Suleiman. Kuitwa nyinyi mheshimiwa katika jamii si lele mama, siwafanye mkavimba vichwa. Uwe mbunge, uwe mkuu wa mkoa, uwe nani, unapopata madaraka hayakutumi kamwe kuvimba kichwa. Na wewe unajiuliza kwamba kama unataka hayo yote, ukifa au ukistaafu watakukumbuka kwa lipi? Ni juu ya jeneza lako la gharama nyingi? Ni juu ya wali mwingi watakaokula katika msiba wako? Unaacha kumbukumbu, legacy ya aina gani? Kwa hiyo narudia, kuitwa mheshimiwa katika jamii si mama, ni utambulisho unaoendana na gharama maalum, ikiwa ni pamoja na kujituma kuwa mnyenyekevu na mtumishi wa umma. Kampeni zote mlizozifanya na gharama zote zilizokuwa involved ndio hii. Nendeni mkawe watumishi wenye nidhamu, wenye utiifu, wenye kunyenyekea kwa wana Arusha katika kata zenu. Mtume Suleiman anaendelea kuwaasa viongozi wa aina yenu kuwa kadri madaraka yenu yanavyozidi kupanuka ndivyo mnazidi kumhitaji Mungu. Hakuna kupiga ramli hapa katika kuwahudumia wananchi wa Arusha maskini hawa. Nendeni pale soko kuu jioni, mwe mnaangalia wale ambao wanapita wanarudi majumbani kwao, hawakuuza chochote. Kama amebeba ndizi hakuuza, lakini wewe unashabikia kuitwa mheshimiwa, mheshimiwa. Waangalieni hawa, piteni muangalie maeneo mbalimbali.
Sasa nawaomba kwa unyenyekevu mjiweke mikononi mwake Mungu. Huu sio mradi wa kutengeneza utajiri. Huu sio mradi wa kupitisha maombi katika wote watakuwa nakuja kuomba utekelezaji wa miradi and then kule kupitisha hayo maombi, unaomba kitu kidogo uweke mfukoni kwa faida yako na familia yako. Huyo anatuambia Mtume Suleiman. Haya, sasa kwa niaba ya wazee na raia wa jimbo la Arusha tunawaomba sana nyinyi madiwani na Mheshimiwa Gambo, kwa kila mtakalopanga kulifanya, tafadhali sana sana mtangulizeni Mwenyezi Mungu. Mnamsikia huyu Magufuli hakuwahi kuwa katika nafasi kama yenu mpaka amekuja kuwa rais, hakuwahi kuwa hata diwani, lakini kwa kumtanguliza Mwenyezi Mungu na yeye kuzaliwa katika familia ya kawaida tu, mwalimu wa kawaida, na yale yote ambayo yanakumba walimu katika mazingira yao, yuko pale sasa. Ni rais wetu, kaonyesha njia, kaongeza utambulisho maalum, na hasa kupitia katika ugonjwa huu uliopita juzi juzi, kwamba tutumie akili zetu tunayaweza. Mtoto wa mchungaji, mkulima Chato huko amefikia hapo. Huyu Kambarage alihangaika hivi hivi. 1964 alishusha mshahara wake na akasema usiongezeke, na haukuongezeka mpaka alipostaafu. Nikiwa naye nilikuwa natunza personal accounts zake. Ana familia yake, angeweza kuchagua yeyote azitunze, lakini aliniteua mimi kwa maandishi, akaita mameneja wa mabenki na saini na saini, nilikuwa sijui na saini nini. Baadaye ndio akawatangazia na kaka yake Wanzage akiwepo kwamba kuanzia leo huyu Kasori ndiye anatunza hela zangu binafsi zilizoko benki, na amestaafu 1985. Pension yake ilikuwa ni 10,350 mpaka amefariki, ndio pension aliyokuwa anapata. Jiulize wewe mbunge, jiulize waziri, jiulize wewe regional commissioner na madaraka mengine mnayopata. Huyu ndio inaleta vionjo kwa nini aliitwa baba taifa. Aliwekeza katika upendo mkubwa kwa wananchi wa taifa hili na wanaokuja kuzaliwa baadaye, na hii ndio inawafanya wanaojali kumkumbuka mpaka leo, wanaojali kwa unyenyekevu kumuita baba taifa. Mwingine anayemfahamu kwa unyenyekevu na uzalendo wa maana ambaye hamumtaji, na mimi si ajabu wakati mwingine huwa nasahau, ni Kawawa. Kawawa ilifika mahali baada tu ya uhuru, mwalimu huyu baba taifa katika kuwapenda Watanzania alijiuzuru, akaresign miezi michache tu baada ya uhuru wetu, akampa Mheshimiwa Meya Kawawa kuendesha nchi hii kwa vyombo vyote vya dola. So you can imagine, inakuja pale 1962 mwishoni pale, Kawawa anamrudishia mwalimu urais, anamrudishia majeshi. Hii duniani niambieni nyinyi ni wasomi wazuri si ajabu kuliko mimi, imewahi kutokea nchi gani uadilifu wa aina hiyo? Nchi inarudisha kilaini laini tu hivi kwa mwenzako. Sasa mkumbuke haya ndio yaliyowatuma. Najivuna kusimama mbele yenu, wengi nikiona kwenye nyuso, baadhi na wafahamu, mnaonekana kwamba ni waadilifu, mna utaifa maalum, mna uzalendo maalum. Hii iwaongoze katika kuhudumu katika kata zenu, katika kuhudumu katika jiji la Arusha hili. Vinginevyo jibu mtatafuta wenyewe.
Hivi ni kweli unahangaika kupata kiwanja katikati ya mji? Basi jibu ni moja tu, ni Suyut Link Tanzania. Tunakuletea mradi mpya wa nne wenye viwanja zaidi ya 300. Mradi wetu unapatikana Vikindu, kilomita 1 tu kutoka barabara ya Kilwa Road. Bila kusahau huduma zote muhimu za kijamii zinapatikana kama vile shule za serikali pamoja na hospitali, maji pamoja na umeme. Na habari njema ni kwamba unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bei zetu ni nafuu mno, 2,500,000 tu. Viwanja hivi vina ukubwa square mita Ni ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bila kusahau utapatiwa nyaraka zote za kiserikali. Unasubiri nini? Wasiliana nasi kupitia nambari 0658993090 au 0693784910. Unaweza kutupata kwenye mitandao ya kijamii. Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star.
Double star?
Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.